Habari zenu, naomba niwaambieni kitu. Hakuna watu wanalawama duniani kama ndugu. Hakuna vita ambazo haziishagi kama ndugu. Unaweza kuwa na vita na jirani ikaisha, lakini vita vya ndugu haviishi. Vita vya ndugu vinarithishwa. Na haya ni maeneo ambayo inaweza kuwa mzazi wako amekosea au inaweza kuwa ni wewe mwenyewe, lakini jitahidi kwenye haya maeneo utambue yafuatayo. Cha kwanza, kama umemweka ndugu kwenye duka lako ama biashara yako, naomba umlipe. Mlipe stahiki zake. Usimweke hapo kama mtumwa eti kisa ni mdogo wako. Huyo mtu atamaster hiyo business, ataijua hiyo biashara. Ukidondoka leo hii anakupindua vizuri sana na umeacha familia nyumbani. Hapo ataweza kukuibia jinsi atakavyokuibia kwa sababu una ile huyu ni ndugu. Mlipe ndugu. Ukiona ndugu amekomaa, mtafutie kazi sehemu nyingine ama msaidie kufungua kitu chake mwenyewe akuondokee aende. Usikope hela ukampa ndugu. Usikope. Ndugu akishindwa kurudisha hiyo, hamtafanya. Mtaitwa pale kikao, mkalishwe hapo na mama yenu, mama yako akwambia unajua huyu ni ndugu yako, msaidie nini na nini. Ile burden la deni lote umelibeba. Hasira yote imekukaa hapa. Mnaambukiza hadi watoto ugomvi. Naomba kitu chochote ambacho umeingia na ndugu, kama ni biashara, ninaomba muwe na mkataba. Sisi biashara hii, huyu ni partner number 1, partner number 2. Ekeni vitu kwa maandishi. Huyu ana familia yake, ana familia yake. Ajue kwamba 30%, 40%. Likitokea la kutokea, mnamalizana kisheria vizuri tu bila hata. Lakini hii maneno maneno hii, mnakubaliana kila kitu kwenye maneno. Kisa nyie ni ndugu, kwenye bia mbili tatu na nyama choma. Na mkiwa mnaenda Krismasi nyumbani, mmebeba wote, mnaendesha magari yanayofanana. Kuna siku vitu vitaumana. Ekeni vitu kwenye maandishi. Acheni kuamini watu wanaoitwa ndugu. Acheni. Acheni. Na kama unajua kuna mtoto wako mmoja mkubwa ameshaanza kujielewa, anza kumengage mtoto kwenye biashara. Kama hiyo biashara pia ndugu yupo, ili ajue stahiki zilizoko pale ni zipi. Watu wengi mnalizwa na ndugu. Mkiamini huyu ni mdogo wangu hawezi, huyu ni kakaangu hawezi, huyu ni nini hawezi. As humans, we can do anything at any point of life. You need to be very careful here.